Kutoka hapa SYV TV Online iliyopo ndani ya wilaya ya Chunya, wilaya iliyojaliwa na kubarikiwa madini aina ya dhahabu. Tunayo furaha kabisa kukukaribisha na kukwambia tu hujakosea kuendelea kutufuatilia sisi, uweze kusikia na kutazama kile ambacho kimeandikwa katika magazeti mbalimbali ya hapa ndani nchini Tanzania. Ikiwa ni Oktoba 19, 2023, tunakukaribisha kutazama kilichoandikwa katika kurasa za mbele na zile za nyuma za magazeti. Ninayekusogezea magazeti haya mimi ni Jackson Agustino. Tuanze na gazeti la Mwananchi Tanzania. Lenyewe linaandika machozi ngao ya wanasiasa. Tukio la Steven lafufua mlolongo wa matukio ya vilio vya wanasiasa. Wachambuzi waeleza kilicho nyuma ya pazia, wengine hutumia kilio kimaslahi. Sasa hapa nayaona machozi ya watu wazima. Namuona mbunge wa viti maalum huyu ni Jacqueline Ngonyani, ambapo na yeye alimwaga machozi mnamo Mei 15, 2018. Wakati namuona mbunge wa Tarime vijijini Mwita Waitara huyu ambaye yeye Machi 28, 2023 alimwaga machozi. Wakati huo namuona hapa mbunge huyu ni mbunge wa Tandahimba mnamo Juni 25, 2018 na yeye alimwaga machozi. Watu wazima wanaliaje? Hivyo ndivyo watu wazima wanalia. Mtanisaidia, watu wazima wanalia vipi? Wakati naendelea na gazeti hili, ukurasa wa 3 kuna taarifa inasema maumivu ya nyongeza ya nauli swala la muda. Gazeti hili limeandika taarifa hiyo. Wakati ndoa ya Tanga Cement ndiyo basi tena. Gazeti hili lina taarifa hiyo kwa undani zaidi. Wakati fidia ya bilioni 75 ingefanya haya kwa Watanzania. Ukurasa wa 6 gazeti hili lina taarifa. Ni yapi na yepi? Basi tafuta gazeti hili uweze kusoma kwa undani zaidi. Wakati Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe laandika hofu ya tanda nauli kupanda, mapendekezo ya tua Ratla, Chalamila, wadau wasema. Wamesema nini? Ukurasa wa 2 yapo waliosema hayo. Wakati mwekezaji akabidhiwa bandari ya Lindi, ukurasa wa 3 gazeti hilo kuna taarifa hiyo. Rais Samia ashitushwa bei kubwa ya vyakula. Sasa niwaambie tu, jana kama sio juzi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Rais Samia Suluhu Hassan, alikuwa akizunguka na kuuliza baadhi ya bei ya vyakula fulani, na yeye mwenyewe akionesha kushangaa bei hizo za vyakula. Je, mimi na wewe hatuwezi kushangaa? Hebu kaa hapo hapo. Na kamata gazeti la Uhuru kweli daima laandika serikali haitanii. Ni kauli ya Rais Samia kuhusu kujipanga kuimarisha kilimo nchini. Lengo ni kuwapa Watanzania ahueni ya maisha yao, serikali haidanganyi. Ipo nukuu hapa ya Mheshimiwa Rais. Anasema, serikali tukisema tunafanya basi tunafanya. Sisi hakuna maneno, tunaweza kuchelewa kwa muda lakini tunafanya. Serikali tunafanya upande wetu na ninyi wananchi ni waombe mfanye upande wenu. Hii ni nukuu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakati kuna taarifa inayosema mvua ya ua, TMA yatoa angalizo Kagera, Geita na Kigoma. Ukurasa wa 5 gazeti hili na taarifa hiyo. Kortini tuhuma kuisababishia TRA hasara ya bili ya mamilioni. Sasa ni mamilioni mangapi? Ukurasa wa 19 gazeti hili lina taarifa kamili. Makamu wa pili wa rais Zanzibar ataka kesi ya ujenzi wa soko. Ni kasi kumradhi, ni kasi ya ujenzi wa soko. Gazeti hili linaandika taarifa hiyo. Wakati Majira, gazeti huru la kila siku, taarifa kubwa ni ziara ya Rais Samia yazaa fursa Tabora. Atoa bilioni 4 ujenzi wa soko la kisasa, akemea vijana matumizi dawa za kulevya, ataka wachangamkie fursa. Ukurasa wa 4 gazeti hili lina taarifa hiyo. Na katika habari picha hapa namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akizungumza na wafanyabiashara wadogo wakati alipotembelea soko la Wamachinga Parking ili kujionea na kutatua changamoto mbalimbali katika muendelezo wa ziara yake mkoani Tabora hapo jana. Picha hapa inamuonesha Rais Samia akiwa katika banda la moja la banda ambalo linauza kahawa. Nape aiunga mkono TCRA sakata la VPN, ukurasa wa 4 gazeti hili na taarifa hiyo. Wakati taarifa nyingine inasema Samia apokea taarifa REA ili mzunguko wa pili nchini, ukurasa wa 8 gazeti hili lina taarifa hiyo. Wakati kuna makala inayowahusu TFS inavyonadi utalii wa ekolojia, ukurasa wa 14 gazeti hili la Majira lina taarifa hiyo. Na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, taarifa kubwa, serikali inawajali wananchi. Hii ni kauli ya Rais Samia, aeleza elimu bila malipo, ruzuku ya mbolea vinavyonufaisha, awaongezea wajasiriamali mitaji, aingiza nchi ijitosheleze kwa mbegu. Ukurasa wa pili gazeti hili na taarifa hilo. Chalamila aagiza nauli za mabasi zijali hali ya wananchi. Nape afafanua matumizi VPN. Wakati Majaliwa ataka ubunifu kuimarisha kilimo. Ukurasa wa 4 gazeti hili lina taarifa hiyo kwa undani zaidi. Mama Mbaloni akidaiwa kuua vichanga pacha. Wakati wengine wanatafuta watoto, kuna wengine wanatupa watoto. Nahitimisha na gazeti hili la Jamvi la Habari. Taarifa kubwa ni Tabora imeitika. Mamia ya wananchi waendelea kumuunga mkono Rais Samia. Atembea kwa mguu na kuzungumza na wafanyabiashara wa soko la Nzega, aahidi kulijenga. Azindua miradi lukuki ya maendeleo, aahidi mitaji kina mama wanaofanya biashara. Wakati ateta na askofu mkuu mwandamizi jimbo kuu Katoliki Tabora, ukurasa wa 5 gazeti hili na taarifa kwa undani zaidi. Wakati katika habari picha namuona Rais Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye mazungumzo na askofu mkuu mwandamizi jimbo kuu Katoliki la Tabora Mwanzama Protas Kardinali Rugambwa mara baada ya kuwasili katika makazi yake askofuni mkoani Tabora jana tarehe 18 Oktoba. Gazeti hili linaandika hivyo kwa undani zaidi. Waziri Jafo azindua mwongozo wa ukaguzi wa mazingira katika miradi ya ujenzi. Wakati kuna taarifa inayosema muunganiko Tanga Cement na Twiga washindwana mahakamani. Ukurasa wa 5 kuna taarifa hiyo. Mvua yaleta maafa Bukoba, mtu mmoja afariki, nyumba 100 za enguliwa paa. Ukurasa wa 4 gazeti hili lina taarifa hiyo kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo nahitimisha kurasa za mbele za magazeti haya. Usisite kuendelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Nifuate ukurasa wangu binafsi wa Jackson_Agustino, lakini pia tufuate kule kama SYV TV habari za Chunya. Hakika ni furaha kuendelea kuwa na wewe.